Sema kama unahubiri injili kinyume na walioileta mitume, kwa sababu mitume walifia kwenye dini yao, walifia kwenye imani ya kweli, waliteseka, wakamhubiri Yesu, wakauawa kwa sababu ya Yesu. Huko ndio kufia dini. Lakini wewe nabii GeorDavie ambaye unasema umeitwa na Bwana Tanzania hapa, wewe ni nabii wa uongo, kwa sababu wewe unasema ya kwamba huwezi kufia dini.
Kuongelea mambo yasiyo muhusu wala hayampeleki yeye mbinguni. Ndio maana nikakwambia mimi sio mfia dini, yaani siwezi kufia dini kwa namna yoyote.
Maana yake huwezi kufa kwa sababu ya Kristo. Wewe nabii GeorDavie ni muongo na unawapeleka watu motoni. Rejesha watu hao, achia nafasi hiyo, usiwapeleke watu kuzimu walio tayari kufa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Kuongelea mambo yasiyo muhusu.
Waache kuwakokota.
Kama unasali sali, acha kuongeaongea mambo ya watu. Utaongeaongea baadaye utakanyaga na waya wa umeme.
Sasa kielelezo chako kikoje? Maana yake wewe kama imetokea unahitajika umkiri Yesu Kristo, uendelee kumhubiri Yesu Kristo. Kama utaendelea kumhubiri Yesu Kristo, mtu amekunyoshea risasi hapa, si ndio? Sasa kama mtu amekunyoshea risasi hapa, anakuambia umkane Yesu Kristo kwa sababu atakuua. Usipomkana Yesu Kristo atakuua.
We kama unasali sali, acha kuongea mambo ya wakubwa.
Maana yake sasa wewe uko tayari kumkana Yesu Kristo.
Ndio maana nikakwambia mimi sio mfia dini, yaani siwezi kufia dini kwa namna yoyote. Mimi nampenda Yesu, lakini siwezi kuongea maneno mpaka nionekane naweza kufa kwa ajili ya hili kitu ninachokiongea. Kumsema rais wa nchi au sijui kiongozi gani au sijui na mambo ya ujinga ujinga. Wale viongozi wanahitaji support yetu sisi.
Kwa sababu huwezi kuifia dini. Maana yake dini ni ya Ukristo, ni Biblia, ndio Yesu Kristo, ndio dini ya Mkristo. Ndio maana watu wamekataa maonyo, kukemewa ndani ya kanisa, uharibifu umeingia. Yesu unamhubirije? Maana Yesu ndo anatuagiza kwa kinywa cha mitume tuende tukahubiri kwa kuonya, kukemea, kukaripia. Kuna watu wamefungwa kwa mafundisho mabaya. Kuna watu wamemezeshwa chachu ya Mafarisayo. Niliwahi kukufundisha habari ya chachu ya Mafarisayo. Kuna watu wamefungwa, wako gizani kwa sababu ya chachu ya Mafarisayo. Sasa Biblia inasema, ninakuagiza mbele za Yesu, mbele za Mungu, nenda ukahubiri Injili, nenda ukahubiri, kwa sababu wewe Mkristo unanitazama, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nenda sasa, ile nuru uliyoipokea, ule mwangaza, ile nguvu, uweza, mamlaka, nuru uliyoipokea, nenda katika ulimwengu, kawaangazie, kahubiri injili hiyo. Uhubiri, maana ya kuhubiri hilo neno, ndani ya kuhubiri hakuwezi kukaa lile neno kwenye neno lile likakamilika. Neno kuhubiri. Kama wewe nabii GeorDavie, wewe nabii na manabii wengine Tanzania hapa ambao mna lugha kama hizi, Biblia inatuita ni wenda wazimu. Manabii kama hao ni mawenda wazimu. Biblia sio mimi, Biblia. Hata ukinipeleka mahakamani, acha kupotosha. Biblia inaniambia nihubiri, nikemee. GeorDavie nazungumza mahala ulipo unaponitazama na watu wanaofuatilia mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Nazungumza injili kama hii ni ya uongo, ni ya kishetani.
Asifiwe sana wana na binti za Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo mlipo mnaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kuwabariki mahala popote pale mlipo. Ni mimi yule yule mtumwa wenu, mtumwa wa Bwana, Mwinjilisti Pascal Cassian. Nipo katika nchi ya Tanzania, ninaendelea kukuletea ujumbe na mlipuko wa nyakati za mwisho. Ujumbe ambao tulio nao, kauli mbiu ambayo tumeendelea nao ni moja tu, kwamba tumekaribia nyumbani. Majira ambayo tulio nayo ni majira ya hatari, ni majira ya kutengeneza kila mmoja maisha yake na kukaa pamoja na Mungu. Hata kama utaanguka, inuka tena. Utaanguka katika dhambi, inuka tena, endelea na safari. Usije ukaanguka mara kwanza, mara pili, ukakata tamaa. Hapana. Nataka nikwambie, Yesu atakapokuja anatamani kuja kuwasaidia wale watu ambao wako katika pambano, na katika kupambana walikuwa hawajaacha katika hilo pambano, walikuwa wanaendelea na pambano. Yesu hatakuja kusaidia watu ambao wameshakata tamaa. Yesu anakuja kupigania na kuwachukua watu ambao wako kwenye vita, wanapigana bila kukata tamaa, pamoja na kwamba wataanguka, pamoja na kwamba watajikuta wamevurugwa katika maisha, lakini wataendelea na pambano. Na katika namna ya kupambana, Yesu atakuja kuchukua wale ambao wanapigana vita hawatoki kwenye mstari, wanapigana vita hawahami kwenye njia, hawahami kwenye mstari wa kupigania. Kuna watu wanapigana lakini wako nje ya mstari, wako nje ya imani ya kweli. Ni vizuri kupigana ukiwa katika imani ya kweli, huo ndio mstari. Kwa hiyo pigana ukiwa katika haki, pigana ukiwa kwenye mstari. Usipigane vita ukiwa nje ya mstari ukatarajia kwamba utayapata matokeo halisi. Maana yake utauona, utaingia katika moto wa jehanamu. Kuna watu wanapigana vita, lakini hiyo vita wanayopigana haina manufaa, maana ni vita ambayo wanapigana nje ya misingi ya Kristo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya Wakristo wamekuwa wakipigana vita wakimtegemea Mungu, kumbe wako nje ya maagizo namna ya kupigana vita, kwa sababu jinsi ya safari yetu tulionayo kwenda mbinguni, namna ya mapambano yetu tulionayo, tumeagizwa na kuelekezwa namna ya kupigana vita. Kwa hiyo rafiki yangu, usipigane vita ya kiroho nje ya mstari. Pigana vita ya kiroho ukiwa ndani ya mstari. Mapambano ni makali, mapambano ya vita ya imani ya uongo, udanganyifu wa wokovu bandia, urokole bandia, uchamungu bandia, kanisa bandia, waimbaji bandia, wahubiri bandia, wainjilisti bandia. Kila sehemu kuna vita ya kiroho. Kwa hiyo wewe ambaye ni Mkristo wa kweli, pigana vita ukiwa katika mstari wa kweli. Usipigane vita ukiwa nje ya mstari. Wale ambao watakutwa na Kristo na kushikwa mkono na kuwekwa katika njia moja ya kuingia katika uzima milele ni wale watu ambao watakutwa wakipigana vita wakiwa katika mstari. Je, rafiki yangu, wewe unapigana vita ukiwa katika sehemu gani? Umetoka nje ya mstari ama uko nje, uko ndani ya mstari? Lakini katika siku ya leo, kabla hatujaenda katika somo letu la leo, rafiki yangu, Yesu anakuhitaji umtumikie kabla yeye hajarejea katika mawingu. Sijajua umefanya nini kwa ajili ya Bwana. Umefanya nini kwa mali zako? Umefanya nini kwa uhai aliyokupa? Umefanya nini kwa ajili ya baraka ambazo ameachilia watoto ulionao, afya ulionayo, amekuokoa na ajali mbalimbali? Je, utasema nini kwa mali, fedha, magari, majumba ambayo umeyapata? Lakini yote hayo Bwana amekusaidia. Je, umekwisha kumtumikia Mungu katika madhabahu ya kweli? Na nimeendelea kukuambia kwamba tumika katika madhabahu ya kweli. Kwa hiyo hiko nacho ni muhimu sana kukielewa.
Usitumikie katika madhabahu isiyo sahihi. Huko ndiko kupigana vita ukiwa ndani ya mstari. Kwa hiyo pigana vita ya kutoa kumtumikia Mungu kwa njia ya mstari ya kweli, injili ya kweli. Basi twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Lakini kabla ya yote, kumbuka namba zangu ziko hapo za kuchangia. Na tunaenda sasa katika ombi. Funika macho yako tupate kuomba. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru sasa tunapoenda kujifunza na kuumega mkate, nitumie kama chombo mimi na msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo tufundishe, amen. Leo somo langu linasema injili ya kweli, injili ya kweli ama agizo la Bwana hapa duniani. Katika ulimwengu huu, kila mmoja kwenye ulimwengu huu amepewa kazi ya kufanya. Moja ya kazi ambayo Mungu ametupa ni kuihubiri injili ya kweli, ni kutangaza habari za ufalme wa mbinguni. Hatuna kazi nyingine. Kila mtu ambaye anayesema ameokoka, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hakuna kazi nyingine ya ziada zaidi ya kutangaza ufalme ujao. Hatuna kazi nyingine. Waimbaji wa nyimbo za injili, wahubiri, wainjilisti, kila aina ya mtu ambaye anayesema nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sikiliza nikwambie, ikiwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ujue jukumu ulilonalo ni la kuwaleta watu kwa Yesu. Hakuna mtu yeyote aliyeokoka, hakuna mtu yeyote aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake akukabidhiwa kazi ya kufanya. Kazi ya kuhubiri injili ipo kwa kila mmoja katika ulimwengu huu, amekabidhiwa. Rafiki yangu unayetazama hapo, umekabidhiwa kazi ya kufanya ni kuwaleta watu kwa Kristo. Sasa sikiliza. Sasa kuna watu wanaweza kujiuliza hapa, mtumishi, unawezaje kuniambia kwamba kila mmoja amepewa kazi ya kuhubiri? Sikiliza, Mungu amewapatia kila mmoja karama. Kuna watu hawataweza kuhubiri kama hivi ninavyohubiri. Kuna watu hawataweza kuimba kama vile ambavyo wanaimba wengine. Kuna watu hawataweza kufanya injili ya vitabu au mishonari wa vitabu kama wengine wanavyofanya. Lakini nataka nikwambie jambo moja, habari ya injili, kila mmoja amekabidhiwa kazi hii aifanye. Sikia nikueleze, kazi ya injili, unaweza ukawa sio mwimbaji, lakini wewe kwa njia ya kuwasapoti wengine, ya kusapoti waimbaji ambao wanaijua kweli, basi ukawasapoti, maana wao wanapoimba ndipo wanabarikiwa na kuokolewa, hususan wale wanaoimba katika imani, imani ya misingi ya kweli. Kwa hiyo hao ndio unawasapoti. Maana yake unapowasapoti, wanapoenda studio wanaimba, maana yake wanapobariki ama wanaposikiliza watu wengine, wanatoka katika njia zao, wanatoka katika shida zao, wanafunguliwa kwa njia ya nyimbo. Kumbuka, nguvu ya kwanza ya kumgeuza mwanadamu ni uimbaji. Kwa hiyo moja ya kusapoti, unaweza ukawa sio mwimbaji, unaweza ukasapoti. Kwa hiyo ukisha sapoti, maana yake ni moja ya kwamba umehubiri pamoja na yule mwimbaji. Kwa hiyo wakati watu wengine wanasikiliza nyimbo, basi wewe ndio unahubiri kwa sababu umemwezesha wewe. Kwa hiyo kila mmoja duniani hapa ana kazi ya kufanya, ya kuhubiri. Sikiliza, unaweza ukawa hauna kazi, hauna pesa ya kusupport, lakini Bwana anahitaji umuhubiri. Sikiliza, sikia, unaweza ukawa ni muombaji, unafunga na kuomba, kwa sababu kuna watu wamepewa karama ya kuomba, wamepewa karama ya kuomba tu. Kwa unaweza ukawa unafunga na kuomba kwa ajili ya watu wengine ili wapate nguvu. Unafunga, unajitoa. Unapoona kazi inaendelea, mtumishi fulani unamwombea, basi na maana wewe ndiye unamwezesha, umefanya injili pamoja naye. Sikia, unaweza ukawa sio mhubiri kama hivi. Nataka nikwambie kwamba pamoja na kwamba wewe sio mhubiri, unaweza ukawa hauna karama, lakini ukahubiri kwa njia namna gani? Ya pesa. Unaangalia wahubiri Ambao wanahubiri kweli ya Bwana. Una support, unachukua fedha yako kama umebarikiwa, unajiwekea maximum ya kuipeleka injili kwa wahubiri, unajiwekea maximum ya fedha zako ya kwamba nahitaji kumtumikia Bwana, kumtumikia Bwana kwa njia ya fedha yako. Unachukua pesa yako unaipeleka kwa wahubiri wa kweli wanaohubiri injili ya kweli. Niliwahi kukufundisha ya kwamba usisubutu kusapoti huduma ya mtu ambaye hahubiri kweli ya Bwana. Ukisapoti huduma hiyo, maana yake unashirikiana na shetani ama na mtumishi huyo wa shetani kuharibu huduma ya kweli, kuitangaza injili ya shetani. Kwa hiyo lazima ukiwa kama mtumishi wa Bwana unayetaka kumtumikia Mungu, unachukua fedha yako unawasaidia wengine, unawawezesha ambao wanaihubiri injili ya kweli. Kwa hiyo nataka nikwambie, kila mmoja duniani hapa amepewa kazi ya kufanya. Kila mmoja ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako amepewa jukumu la kufanya. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, ujue wewe ni mhubiri. Unaweza usihubiri kama unavyohubiri, unaweza usiimbe kama unavyoimba, lakini kwa shirika zako, kwa ushirikiano wako, watu wakaenda kubarikiwa kupitia wewe. Ninawabariki sana na waombea wale ambao wameendelea kusimama pamoja nami katika mabara ya Ulaya, watu mbalimbali huko mabara Afrika. Kwa hiyo ninachotaka kusema kitu kimoja, Mungu atakubariki maana wewe ni mtumishi. Sasa jukumu gani tumepewa la kuipeleka injili? Katika Timotheo wa pili, katika Timotheo wa pili 4 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Narudia tena mstari wa kwanza, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Katika mstari wa pili nasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Ninarudia katika mstari wa pili, lihubiri neno, lihubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa ama ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Sasa neno kuhubiri, Biblia inamuagiza kila Mkristo ya kwamba anapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anapewa agizo la kutangaza ile nuru aliyoipokea, la kuipeleka nuru ya kweli aliyoipokea kwa mataifa, kwa majirani, kwa watu wengine. Lakini namna ya kuitangaza hiyo nuru, hiyo nuru inaangaza gizani. Manake kuna watu wamefungwa, kuna watu wamefungwa kwa mafundisho mabaya, kuna watu wamemezeshwa chachu ya Mafarisayo. Niliwahi kukufundisha habari ya chachu ya Mafarisayo. Kuna watu wamefungwa, wako gizani kwa sababu ya chachu ya Mafarisayo. Sasa Biblia inasema, ninakuagiza mbele za Yesu, mbele za Mungu, nenda ukahubiri Injili, nenda ukahubiri, kwa sababu wewe Mkristo unanitazama umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nenda sasa, ile nuru uliyoipokea, ule mwangaza, ile nguvu, uweza, mamlaka, nuru uliyoipokea, nenda katika ulimwengu, kawaangazie, kahubiri injili hiyo. Uhubiri, maana ya kuhubiri hilo neno, ndani ya kuhubiri hakuwezi kukaa lile neno kwenye neno lile likakamilika. Neno kuhubiri Sio kusema Yesu anaokoa tu. Kwenye neno kuhubiri sio kusema Yesu ni mzuri tu. Kwenye neno kuhubiri sio kusema Yesu ni mtenda miujiza, Yesu anaokoa. Asilimia kubwa ya walokole wa leo wameharibu maana ya neno Injili. Kwa leo nataka nitafsiri kidogo hapa, unielewe uliye mtumishi wa Bwana, unielewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza, neno kuhubiri limebeba kukaripia. Limebeba kukaripia. Unajua maana ya neno kukaripia? Maana yake kuna namna ya kukaripia. Kukaripia maana yake unaweza ukaongea kwa sauti ya mamlaka. Ndio maana kuhubiri kumekuja baada tu ya dhambi kutokea kwenye ulimwengu, baada ya mama yetu na baba yetu kutenda dhambi mwanadamu, ndiko kukatokea neno kuhubiri. Nuhu alikuwa akihubiri, maana yake unapaza sauti yako, unawaambia watu, unakaripia. Kuna mahala unaonya, unakaripia, unaonya. Sikiliza, watu wengi wamekuwa katika hali wanaposikia habari ya kukaripiwa ama kuonya, katika kuonywa huko wanahisi kwamba unahukumu. Neno kuhubiri limebeba maana kubwa sana ya kukaripia ndani yake, kuonya ndani yake, kukemea. Hilo ndio neno maana ya kuhubiri, neno injili yenye uzima. Hautapokea uzima wa milele kama utakwepa maonyo, kama utakwepa kukaripiwa, kama utakwepa kuonywa, kukemewa. Sasa shida iliyoko kwenye dunia leo ni fasiri za kipepo, fasiri za wachungaji ambao wanahubiri kwa sababu ya matumbo yao. Anaposimama mhubiri anakemea ndani ya kanisa, anakemea waimbaji, anakemea wachungaji, anakemea wainjilisti. Tayari wahubiri wa leo walioshindwa kuelewa maana ya agizo la injili, neno kuhubiri, neno injili, wanadhani ya kwamba unapokemea, unapowaambia wengine ya kwamba jamani, hapa mmekosea, hapa sahihisheni, hiki ni kitu kibaya, wanadhani ya kwamba unahukumu. Watu wengi wamejaa kwenye mitandao, wako na hoja mbalimbali kwa sababu ya finyu ya ufahamu wao. Unapoanza kukemea kwamba nakemea hii dhambi, naonya maonyo, lakini sikiliza, neno la Bwana linatuagiza tunapokemea, hatukemei kwa sababu ya matakwa yetu, hatukemei kwa sababu ya hisia zetu, hatukemei kwa sababu ya ufahamu wetu, tunakemea kwa sababu ya mwongozo wa neno la Bwana, kwamba wewe ambaye ni Mkristo umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeiacha njia. Ni kweli wewe ni Mkristo, ni kweli wewe ni mchungaji, ni kweli wewe ni mwimbaji, lakini mwenendo wako na yule unayesema umembeba, unamtangaza, viko kinyume. Kwa hiyo rekebisha, acha. Huko ndiko injili, maana yake hiyo ndiyo injili. Kila mhubiri, kila mtu ambaye anasema amempokea Yesu kwa Bwana maisha yake, ni kupeleka injili ya toba, injili ya matengenezo, injili ya kutembea katika njia ya haki. Injili kazi yake ni kuwarudisha watu kwenye utakatifu, ni kuwarudisha watu kwenye kweli, ni kuwarudisha watu kwenye njia ya milele ambayo Yesu Kristo ameiandaa tukairithi huko katika uzima milele unaokuja. Narudia, hakuna mtu atauona uzima wa milele kama atayakataa maonyo ya Biblia.
Hakuna mtu yeyote, hakuna mchungaji yeyote ambaye ataiona mbingu kama atafunga nafasi ya kukemewa akajihesabia haki. Maana ya injili ni kukemewa, ni kukubali. Maana ya kuokoka ni kukubali kushuka kwa sababu ya Kristo. Una heri sana wewe ambaye uko tayari kutengeneza. Una heri sana uko tayari kukemewa kwa sababu ya injili ya Bwana. Wewe ambaye hautamchukia mhubiri ambaye anakuambia habari ya ukengeufu ambao ulionao, anataja jina lako, anataja njia zako kwa njia ya neno la Bwana. Hakukemei kwa sababu ya matakwa yake. Lakini kama atatokea mhubiri anakukemea kwa maneno yake hayana ulinganifu na injili, neno kuhubiri, neno la Bwana, maana yake huyo hupaswi kumsikiliza. Hiyo ndiyo maana ya injili ya kweli. Ninazungumza na watu ambao wamekuwa na fasiri tofauti. Ninapokuwa naendelea na hii huduma, ninapoendelea na uwito wa kuhubiri injili hii, watu wengi wamefikia hatua unapoipeleka injili wanasema ya kwamba mtumishi, sikia, unahukumu watu. Lakini nataka nikwambie maana ya injili ni kukemea, ni kuonya watu makosa yao, ni kuambia watu dhambi zao, ni kuambia matengenezo, ni kuambia wafanye matengenezo. Hiyo ndiyo maana ya injili. Sikiliza, huko ndiyo maana ya kuhubiri. Anasema, narudia mstari wa pili, lihubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Onya kwa uvumilivu wote, karipia, onya. Hiyo ndiyo maana ya kuhubiri. Enyi wachungaji, mnaanza kuhubiri injili zisizokuwa na maana. Ndiyo maana watu wamekataa maonyo, kukemewa ndani ya kanisa, uharibifu umeingia. Na injili za maonyo hazipo leo, maana ndiyo watu wamezitafsiri kama ni kuhukumu. Oh, mwachie Mungu tu, wewe hubiri tu injili, mhubiri Yesu. Yesu unamhubirije? Maana Yesu ndo anatuagiza kwa kinywa cha mitume tuende tukahubiri kwa kuonya, kukemea, kukaripia. Lakini mmoja anainuka anasema, oh mtumishi, hubiri tu Yesu. Unajua wasema sema watu, umekuwa watu wa kusema, unasema watu, unawasema hawa, umekuwa ukiona mabaya ndio unayasubiria, unayasema. Sikia, Yesu hakuja kutafuta mtu mwenye afya, alikuja kutafuta watu waliopotea, wagonjwa. Hatumkemei mtu ambaye hajaweza kutenda makosa. Biblia inazungumza habari ya ujio wa Yesu. Alikuja baada ya kuona watu wameanguka dhambini. Lengo la Yesu kufa msalabani ni kuja kuturudisha. Lakini Yesu hakuja kutubembeleza tukiwa tu ni watakatifu. Ndio maana alikuja kula na watu wenye fanyaje, waliokuwa na wenye dhambi. Kwa hiyo maana ya injili ni kuonya na kukemea. Wapo wainjilisti wengi leo wamekwepa injili hii, wanaogopa lawama, wanaogopa kupoteza kundi, wanaogopa kuchukiwa. Wapo waimbaji wengi leo nyimbo zao zimekuwa za matakataka, nyimbo zao zimekuwa za masherehesho. Huu ni mwaka wako, huu ni mwaka wangu. Maana yake hata injili anayoihubiri haiendani na Biblia. Nyimbo wanazoziimba ni matakataka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndani yao hawaelewi maana na misingi ya injili. Wameanza kuimba kwa sababu tu wana kalama, wana vipaji. Wapo waimbaji wengi wa nyimbo za injili Tanzania, kazi yao kila nyimbo unapoisikiliza, ukiangalia tu vichwa, title ya nyimbo haina hata maana ya injili. Huu ni mwaka wako.
Somo langu la leo nasema katika jina la Yesu, maadui zako watakiona cha moto, maadui zako watakukimbia, maadui zako. Hayo ndio mafundisho matakataka, hayageuzi. Na watu wanapokuwa wamevamiwa na roho za kipepo, ndipo unajikuta wanasisimka kana kwamba kweli maadui zao watakiona cha moto, na wameanza kuaminishwa kwa jina la Yesu. Maadui zako leo watageukia, walichimba mashimo, mashimo haya yatawafukia wenyewe. Injili za kipagani, injili za kishetani hazina tafsiri ya neno injili, hazifundishi watu kuwaleta kwa Bwana, hawafundishi habari ya matengenezo, hawafundishi habari ya kujua kweli ya Bwana, injili ya kweli, kurudisha kundi katika injili ya kweli. Adui yako hawezi kukiona cha moto kama hujapatana na Mungu. Kama nguzo yako ni Mungu, huwezi ukamwadabisha adui yako kama wewe hauna ushirika na Mungu. Huwezi ukamshinda shetani kama wewe hauna ushirika mzuri na Mungu. Nataka nikuulize, toka umehubiriwa hiyo injili ya kwamba pokea muujiza, maadui zako wanaachia, wanaenda kuachia sasa, wanaenda kuachia maisha yako, wanaenda kuachia nguvu zako, wanaenda kuachia familia yako, wanaenda kuachilia watoto wako, wanaenda kuachilia. Tangu umetamkiwa hayo maneno, je, yameleta matokeo halisi? Tofauti na msisimko wa kuibiwa sadaka yako na wachungaji wengi, kwa sababu wamesoma saikolojia ya walokole wa leo, wameikataa kweli ya Bwana, wamekataa injili ya kweli, injili ya maonyo, injili ya kukaa katika neno, injili ya kufanya mwenendo wa Mkristo urejee katika neno. Wamekataa, wanasema hiyo ni ya kuhukumu, wanasema hiyo na hukumu, wanasema wewe unawanyoshea vidole watumishi, unanyoshea wengine vidole. Sikiliza nikwambie, na ndio maana wachungaji leo wametajirika kwa sababu ya udhaifu wa washirika huo. Wamekalia kuambiwa kwenda kuchukuliwa hisia zao, maana yake wanapampiwa. Yani maana yake kwamba ni kama gari linapewa starter, au gari ambalo limepoteza breki. Lazima unaposhuka kwenye mlima au kwenye mteremko, lazima upampu pampu breki ili ikaze. Maana yake usipopampu pampu, maana yake utaenda kufa. Hii ndio wakazi ya walokole na wachungaji wa leo. Ili ukae kwenye kutoa sadaka, watakupampu pampu, mwaka wako utainuliwa, mwaka wako huu maadui zako watakiona cha moto. Wanadokoa, andiko linasema sasa, walichimba mashimo yako, mashimo wameyachimba wenyewe, wanadumbukia wenyewe, mwaka huu watadumbukia wenyewe. Imekwenda imerudi, gari zako walizozikatalia, mke wako waliyemkatalia, watu wako waliyemkatalia, maadui zako hautawaona tena, wale maadui zako utaona. Injili ya kitapeli, na watu wanaposikia habari ya injili hiyo ndio wanaamini sasa huyu ndio mchungaji, ni kweli maadui zangu wataniona, ni kweli maadui zangu baraka zangu wataziachia. Namna gani imekwenda, watu wanasisimka. Ndipo wengine wanaposikia hizo msisimko wanaingia kwenye mifuko yao, wanapeleka mpaka kumtunza mchungaji madhabahuni, kwa sababu amewapamp. Unajikuta ndani, hubiri linaendelea, na mchungaji akishagundua kwamba oh, kumbe ninawagusa, ninawasisimua. Hubiri lilikuwa ni la dakika 15, anachukua ndani ya lisali 1.5, anaendelea kutafuta point. Wale madui zako uliibiwa, nywele zako watazirudisha. Na ni kweli, ukitazama nywele zako ziliibiwa usiku. Sikiliza, hazitarudishwa nywele zako, hazitarudishwa kucha zako, hazitarudishwa kama hauna mapatano mazuri na Yesu, kama hujakemewa kuiacha dhambi, kama hujakemewa kutoka katika udanganyifu, katika injili za uongo, hakika mabadiliko kwenye maisha yako hayatakuwepo. Na watu wanadhania kuombewa sana, maombi sana ya kufunga. Tunafunga siku 40, tunafunga siku 20, tunafunga siku 30. Na wachungaji ni wepesi siku hizi wa kuambia watu tuko kwenye mfungo wa maombi. Oh, na watu nani amewadanganya ya kwamba ukiwa unaomba mpaka ujiposti? Ukitaka kuelewa habari ya imani fake, Unafunga ili kusudi watu wakuone. Nani amekuambia kufunga mpaka ujitangaze? Walokole wengi na wachungaji wa leo wanatangazia watu habari ya mfungo, halafu wanajiposti kwamba mimi nimefunga. Kufunga ni swala private, ni kati yako na Mungu. Swala la mfungo ni imani, ni maombi, ni pambano la imani private. Hata kama ndani ya kanisa mtaingia kwenye mfungo wa pamoja, ni kweli, lakini sio swala la kutangaza. Na maombi ya pamoja kufunga huwaga yana uzito sana. Mungu anaangalia ndani yako vizuri. Na leo wale walokole wengi anakuambia niko nimefunga. Mchungaji au nabii amepanda mlimani, amekwenda moja kwa moja, amefika kule, wakati yuko pale anatafuta mtu ampige picha, yuko anajaribu kuomba mlimani, anasema karibu kwenye prayer, nilikuwa namuomba Mungu, nilikuwa nakuombea. Wewe andika hapo chini, amekwambia niko mlimani na kuombea, andika amina kwa jina la Yesu, kila atakayeamini kwenye Facebook. Facebook unaandika amina na unakuta walokole wale wameandika amina prophet, amina prophet, napokea, napokea. Unakuta hapo, kwa mfano nimemwona nabii mmoja anaitwa Nabii Shila hapa Tanzania, ni kijana mdogo mdogo hivi, amekuwa na tabia kwenye comment zake, kwenye posti zake, unakuta huyu kijana mdogo anajiita Nabii Shila, anachukua, anatafuta pesa kule, anatafuta pesa, sijui anafanyaga biashara gani, mimi sijui. Sasa baada ya hapo anachukua zile pesa na posti kwenye mtandao. Akisha posti kwenye mtandao, maana yake ni nini? Anawaambia vijana sasa, ili kusudi, kwa sababu mimi ni nabii, nimekuonyesha hizi pesa, comment neno amina, utapokea pesa kama hizi. Nani amekuambia unaweza ukapokea pesa kwenye mtandao kwa kucomment pale ukasema amina? Kama ufanyi kazi kwa kujituma, hata ucomment kwa nabii amina 500, hautapokea baraka za Mungu. Bado nazungumza na watu ambao wamechanganyikiwa, walokole wa leo. Nabii anakuambia kwenye Facebook ameposti ya kwamba niko kwenye maombi, na anaonyesha yule nabii yuko kwenye mlima. Ni kweli ameonyesha, amepiga picha, anaomba. Sasa hapo kila mmoja atakayeamini ya kwamba atapokea, comment neno amina. Watu wana comment pale, watu wana comment pale. Nataka nikwambie, kama haujakubali kukemewa, injili ya maonyo, injili ya kutengeneza, injili ya kujisafisha, injili ya kujitakasa, kama umeipinga, umeikataa injili hii, hayo yote ni matakataka. Hizo ni injili za matakataka. Hata kama uhubiriwe kesho, uhubiriwe. Na ngoja nikwambie, watu wanasema mimi nasikiliza mahubiri. Inategemeana na mahubiri unayosikia. Imani huja kwa kusikia, tena kusikia neno la Mungu halisi. Injili maana yake ukubali kuonywa, na ndiyo tafsiri hiyo. Na watu leo wameikataa injili hii, wameingiza injili za uongo, injili ambazo hazifanani kuwa na sura ya injili. Oh, utapokea magari, utapokea kuinuliwa, utapokea kwenda Marekani, utaoshwa nyota yako, maadui zako watakuona. Watu walokole wa leo wamefilisika kiakili, wamefilisika kirokole kwa mafundisho propaganda, mafundisho ya kusisimuliwa. Akiondoka hapo ameambiwa ya kwamba utaona baraka zako, utaona kuinuliwa kwako. Akiondoka hapo ndani hapo, akiwa ndani ya kanisa anaambiwa kwamba utaona baraka zako, muujiza wako utauona. Akitoka nje huzuni ni ile ile, akitoka nje matatizo ni yale yale, akitoka nje kilio ni kile kile. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na injili sio halisi, injili ambayo inakomea mwilini, haipenyi ndani ya moyo wake. Injili halisi, injili bandia, injili isiyokusudiwa na Bwana, injili ya kipepo, injili ya kishetani inayosisimua mwili. Na ibada zao zimekuwa za misisimko. Na ibada hizi na wachungaji kama hawa wanapokuwa wakihubiri, imani zao zinakuwa ni imani za ajabu sana. Manake ibada zao zenyewe zimekuwa za mlipuko, za misisimko. Na ukienda pale unahubiri habari ya kufundisha injili kama hii, wanasema oho, unajua ibada ilikuwa haijachangamka sana.
Mchungaji anahubiri taratibu taratibu sana. Anataka yani mpaka wasitue. Oh, haleluya! Na siku hizi wachungaji anahubiri hapa wanaanza ori kama baba sikara baba baba sikendele bebe bebe eri kama baba baba. Hey, wewe. Hivi Roho Mtakatifu huyo yukoje? Anakuwaga kama kichaa. Wewe mtu anaongea tu Yesu anatenda muujiza. Ori kama baba sikandara sikere bebe. Wewe acha kufanya uongo juu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hana shefu hiyo, hana sura hiyo. Wewe roho za kipepo, injili za kipepo. Kazi ya Roho Mtakatifu sio kunena tu. Nimekufundisha masomo haya, injili za uongo na wahubiri wa uongo. Sasa hivi kuna tabia ya waimbaji wa nyimbo za injili, kabla hajaanza kuimba amepanda kukaribisha pale, Bwana Yesu asifiwe, anajitambulisha tu. Leo nitaenda kumwimbia Bwana. Rikababashika rabasikenderebo rikababashika. Oh, haleluya. Hata nani wewe? Roho Mtakatifu gani? Dakika mbili tu rikababashika we. Injili isiyokuwa na sura wala miguu. Maana ya injili ni kuambia watu ukweli, na injili uimbaji maana yake ni kupeleka injili, kuwaonya. Nyimbo zenu zikoje? Misingi ya injili, unasikiliza nyimbo zikoje? Matakataka. Kazi ya waimbaji wa leo ni kukata mauno, kukata mauno, kukata mauno. Yaani mtu yuko tayari kufanya mazoezi ya choo kama wakina Diamond kule. Waimbaji wa injili wa leo hawashughuliki tena rohoni, wanamhitaji Bwana awatungie nyimbo wao, lakini wanachoshughulikia ni step, mdundo, mziki uwe safi, ngoma ziwe safi, wakacheze madhabahuni, wakaonyeshe show. Sikiliza, mwimbaji wa injili sio muonyesha show. Mwimbaji wa injili ni tiba ya moyo ya watu kupitia sauti yake. Kabla hajaimba, hajamalizia verse ya pili, watu wanamuona Bwana, watu wanafunguliwa. Nyimbo zinapokuwa zinawabadilisha. Nyimbo zako wewe mwimbaji zimekuwa nyimbo zina misingi ya Biblia, injili zina msingi wa injili. Nazungumza na waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania na Afrika na bara la zote za Afrika. Injili zenu, nyimbo zenu za injili zimekaa katika misingi ya neno. Unakutana na waimbaji wanasema, oh, shetani na mama mkwe wake, oh, shetani imekula kwako. Maneno yasiyofaa. Shetani na mama mkwe wake. Nani amekwambia shetani na mama mkwe wake? Hii misingi ya Biblia imeandikwa wapi? Shetani na mama mkwe wake. Shetani imekula kwako. Nani? Shetani anaweza ikala kwake kivipi? Injili, nyimbo zisizokuwa na misingi ya neno la Bwana. Na ukiwaambia watu wanasema wewe mhubiri tu Yesu, unahubiri, unawasema watu, mhubiri Yesu, mtangaze, hujui wito wako. Sikiliza, wewe ndio hujui maana ya wito, maana ya injili, huelewi unachokiongea, unaleta hoja za kipepo. Injili ni kurudisha misingi ya neno. Waimbaji, turudi katika injili, turudi katika misingi ya neno. Wahubiri mnaoinuka leo, rudini katika misingi ya neno. Na watu hawajui hata majira haya tunatakiwa kuhubiri nini. Sasa sikiliza vizuri ninapoendelea kumalizia. Pablo, utanielewa vizuri leo, maana nimeona watu na comment. Katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 6:3 mstari wa 21. Maandiko matakatifu nayo yanasemaje? Katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 3 mpaka 21. Maandiko matakatifu yanasema, mtu awaye yeyote akifundisha elimu nyingine wala hayakubaliani maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna. Ninarudia tena, Paulo anazungumza, Mtu awaye yeyote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubaliani na maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali anawazimu kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shauku mbaya. Paulo anasema mtu awaye yote akifundisha habari isiyokuwa inaendana na maana ya neno Injili, haya niliyofundisha, akainuka mhubiri, akainuka muimbaji, akainuka mchungaji, anafundisha kinyume na neno la Bwana, maana ya neno kuhubiri, maana ya neno Injili, akafundisha kinyume na hapo, huyo ana wazimu, ana wazimu wa kiroho. Unajua wazimu? Sasa leo wazimu, wazimu, Biblia inasema wana wazimu. Kuna wachungaji wangapi wana wazimu leo? Wahubiri wangapi wana wazimu leo? Maana yake Biblia inasema yeyote atakayefundisha mafundisho kinyume na Biblia na tafsiri ya neno Injili ambayo nimekusomea hapa katika Timotheo, inasema kwamba Injili tafsiri yake ni kukemea, kuonya, kuonya, kukemea na kufundisha. Huko ndiko maana ya Injili. Sasa leo kuna watu wazimu wangapi ambao Timotheo inazungumza kwamba, katika Timotheo inazungumza kwamba mtu akifundisha kinyume na namna ya Injili, tafsiri ya neno hilo Injili, amekuwa ana wazimu. Sasa nakuuliza swali, wewe mchungaji unayesikia hapo, umefundisha mafundisho gani? Mafundisho ya kuambia kwamba wanawake wajipambe, mafundisho ya kuambia kwamba waendelee kuvaa mawiki, kujichubua, kuvaa suruali, kuvaa maeleni, mapambo ya kibabeli, ya kishetani. Maana yake wewe mchungaji na wewe nabii ni wazimu, una wazimu. Sasa kuna mawazimu wangapi wako ndani ya kanisa? Kuna wachungaji na manabii wangapi mawazimu, wana wazimu, wajinga? Biblia inasema yeyote anayefundisha kinyume na maandiko, kinyume na Injili, kinyume na fasiri, ana wazimu. Narudia tena, yeyote anayeimba nyimbo za Injili kinyume na misingi ya neno la Bwana ana wazimu. Ana wazimu. Unajua, unapokuwa na wazimu ni kichaa kwa lugha nyingine, ni mwenda wazimu kwa lugha nyingine, hana akili za kiroho, ni mjinga punguani. Sasa waimbaji wa nyimbo za Injili wangapi wana wazimu? Wanaimba matakataka nje na misingi ya neno la Bwana. Wamesahau Injili ni kuwarudisha watu kwa Bwana. Wamekalia kuwatia watu moyo tu. Ina maana nyinyi nyote waimbaji wa nyimbo za Injili wote Tanzania ni watia moyo. Wito wenu ni wakutia moyo tu. Oh. Yaani waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanaibuka leo, kazi yao, oh, mimi nimeitwa kutia moyo tu. Nani amekwambia Biblia wito wa kupeleka Injili ni kuwatia watu moyo? Tafsiri ya neno Injili ni kupeleka watu watoke jehanamu, ni kupeleka watu watoke dhambini. Unawezaje kuwatoa watu dhambini kama hujasema maovu yao, kama hujaonyesha uovu wao, kama hujasonta uovu wao, kama hukukaripia, kama hujawaambia watu uovu wao, watawezaje kuutambua? Kama hujasema watu makosa yao, watawezaje kutoka kwenye makosa hayo? Kama unaogopa kuambia, kama unapindisha, kama unakataa kuhubiri, unawezaje kuwaokoa watu hao? Waimbaji wangapi wanawazimu leo? Ukisikiliza albamu zao hauwezi ukakutana na nyimbo zenye maonyo, zenye kukaripia, zenye kuonya, zenye kufundisha. Leo utakutana na Injili. Injili, nyimbo za Injili zimetapakaa vijembe. Nyimbo za Injili zinafananishwa na taarabu leo, kama Bongo Flava leo. Nyimbo za Injili leo zinapigwa baa, Mlevi anacheza nyimbo ya injili. Hebu nataka nikurudishe nyimbo za zamani za kiroho, za zamani za wachamungu wa kweli waliosimamia injili ya kweli. Ulishakuta inapigwa baa, ulishakuta inapigwa baa, maana haina ladha hata kidogo. Inapatikana ladha kwa mtu ambaye akiisikiliza anahitaji kumpokea Yesu maisha yake. Na kama ataisikiliza mtu kwenye baa, lazima azime habari ya mziki wa baa, aanze kuisikiliza yeye, igeuze maisha hapo hapo, na hawezi kuendelea kuuza baa tena. Hiyo ndiyo maana ya injili ya kweli, nyimbo za injili za kweli. Lakini leo kuna waimbaji wangapi wanaimba matakataka na wanasema ni nyimbo? Nyimbo ngapi leo zimekuwa ni nyimbo, Bwana unisaidie, uniokoe, nimetenda, oh niende nimerudi, oh nyimbo mbali. Nyimbo ngapi leo ni nyimbo za kujitetea, ubinafsi? Nyimbo ngapi zenye kujivuna? Maadui zangu leo mkae chonjo, mtakiona cha moto. Ninaye Bwana, mimi ninaye kamanda wa vita, ninaye kamanda wa vita, ninaye kamanda wa vita, ninaye. Nani amekuambia injili ni kusema wewe binafsi? Injili sio wewe. Umeshagaipokea injili, unahitaji upeleke nuru kwa watu wengine. Hiyo ndiyo maana ya injili ya kweli. Lakini injili ya leo ni kujisema wewe, ni ubinafsi, ni kujiinua wewe mwenyewe. Unasikiliza nyimbo za waimbaji wa nyimbo za injili na unasikiliza wahubiri wa leo, ni majivuno yamejaa, hawako tayari kuwasaidia wengine. Hakuna maana ya injili hiyo wanaoihubiri leo, ni matakataka, ni uenda wazimu. Watu wanasikiliza, wanalishwa ukichaa ndani ya kanisa, wanashangilia, wana msisimko, wana uenda wazimu ndani ya kanisa, na wao wanasema tuko kwenye ibada, tuko kwenye injili, tunamsikiliza Bwana. Wakitoka ndani ya kanisa, shida ziko pale pale, matatizo yako pale pale, wakati wamesema wameombewa na wamebarikiwa na wamehubiriwa injili. Sikiliza, watu wamekwenda kwenye ibada ili wamuone Bwana kupitia mahubiri, lakini leo watu wameenda kuimba, kuingia ndani ya kanisa ili wamsikilize Bwana akiwafundisha. Wakitoka ndani ya kanisa wabadilishwe mioyo yao, wakutane na Bwana wao, lakini wanaenda kulishwa ukichaa. Mtu anaenda ndani ya kanisa kutafuta ufumbuzi. Makanisa mangapi yamejengwa leo? Mbona hayawasaidii watu? Pamoja na makanisa yameongezeka. Unajua shida ni nini? Kwa sababu watu wanalishwa vitu visivyo sahihi, havina maana ya kuitwa neno injili. Kuanzia waimbaji, kuanzia praise, kuanzia waimbaji ni matakataka. Hakuna injili inayoingia ndani ya mtu. Wanaimba ujinga, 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 ujinga. Paulo anasema ni uenda wazimu. Mtu akihubiri injili tofauti na hiyo ni mwenda wazimu. Kwa lugha nyingine ni mjinga, hana akili. Sasa kuna wachungaji wangapi hawana akili? Manabii wangapi hawana akili? Nimemuona nabii mmoja anasema, ho, mimi siwezi kufia dini, nifie dini mimi kama nani? Jodevi. Nabii Jodevi, huyu mzee huyu na watu wanaomsikiliza, Biblia inasema ni waenda wazimu. Mimi simtukani Jodevi, Biblia inasema ni mwenda wazimu, ni mwenda wazimu, sio mimi. Ukisoma hapa nimezungumza hivi, ukihubiri, kwa maana waliofia dini ni mitume, walifia dini. Sasa wewe Jodevi nakuuliza, unayesema kwamba huwezi ukafia dini, wewe ni Mkristo? Wewe ni mfuasi wa Yesu? Ama wewe ni nabii wa kuzimu? Au ni nabii wa wapi? Kama Huwezi kufia dini. Maana yake Biblia inakuita wewe ni mwenda wazimu, sio mimi, ni Biblia imesema kama unahubiri injili kinyume na walioileta mitume, kwa sababu mitume walifia kwenye dini yao, walifia kwenye imani ya kweli, waliteseka, wakamhubiri Yesu, wakauawa kwa sababu ya Yesu. Huko ndio kufia dini. Lakini wewe nabii GeorDavie ambaye unasema umeitwa na Bwana Tanzania hapa, wewe ni nabii wa uongo, kwa sababu wewe unasema ya kwamba huwezi kufia dini. Maana yake huwezi kufa kwa sababu ya Kristo. Wewe nabii GeorDavie ni muongo na unawapeleka watu motoni. Rejesha watu hao, achia nafasi hiyo, usiwapeleke watu kuzimu. Walio tayari kufa kwa ajili ya Yesu Kristo waache kuwakokota. Hakuna Mkristo wa kweli ambaye anasema yani mimi nimempokea Yesu Kristo akatishwa na kifo. Leo wewe nabii GeorDavie unazungumza huwezi kufia dini. Sasa kielelezo chako kikoje? Maana yake wewe kama imetokea unahitajika umkiri Yesu Kristo, uendelee kumhubiri Yesu Kristo. Kama utaendelea kumhubiri Yesu Kristo, mtu amekunyoshea risasi hapa, si ndio? Sasa kama mtu amekunyoshea risasi hapa, anakuambia umkane Yesu Kristo kwa sababu atakuua. Usipomkana Yesu Kristo atakuua. Maana yake sasa wewe uko tayari kumkana Yesu Kristo kwa sababu huwezi kuifia dini. Maana yake dini ni ya Ukristo, ni Biblia, ndio Yesu Kristo, ndio dini ya Mkristo. Kama wewe nabii GeorDavie, wewe nabii na manabii wengine Tanzania hapa ambao mna lugha kama hizi, Biblia inatuita ni wenda wazimu. Manabii kama hao ni mawenda wazimu. Biblia, sio mimi, Biblia. Hata ukinipeleka mahakamani, acha kupotosha. Biblia inaniambia nihubiri, nikemee. GeorDavie nazungumza mahala ulipo unaponitazama na watu wanaofuatilia mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Nazungumza injili kama hii ni ya uongo, ni ya kishetani. Kama huwezi kuifia dini, maana yake wewe ni pandikizi, wewe sio Mkristo. Maana tumeipokea imani kutoka kwa mitume. Mitume waliuawa kwa sababu ya dini ya Kikristo. Hawakuuawa kwa sababu ya kitu kingine. Na dini maana yake, dini ndiyo imeleta maana ya dhehebu. Unapozungumza dini ndipo kiini. Mitume walikufa kwa sababu ya dini ya Kikristo. Usingemjua Yesu Kristo. Huwezi kufia dini. Huwezi kufia dini. Dini ni nini? Dini kwa lugha nyingine ni imani. Dini ni imani kwa lugha nyingine. Tuko tayari kukatwa kichwa kwa sababu ya ukweli. Tutakatwa kichwa kwa sababu ya ukweli. Lazima tukaripie na kuonya. Tunapoona watu wanatengenezwa, wanapelekwa kuzimu, tunapoona watu wanadanganywa, Yesu anasema hao wanaohubiri imani kama hiyo ni wenda wazimu. Ninarudia tena, mtu anapohubiri injili kinyume na hiyo ambayo mitume walifundisha, walikufa kwa ajili hiyo, walikufa kwa ajili ya dini hiyo ya Kikristo, dini ya kweli, dini ya haki hiyo. Waislamu wana dini yao ya kweli, wako tayari kufa kwa ajili ya dini yao ya kweli, wanaita dini ya haki. Na wewe Mkristo, dini yako ya kweli ni ipi? Ya haki. Kama huwezi kufa kwa ajili ya imani yako, dini ni imani. Maana wewe ni mpagani na wakati unajiita nabii. Biblia inasemaje katika Timotheo wa kwanza 6:3-21? Maandiko matakatifu yanasema hivi: mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo wala mafundisho. Yani wewe kama utafundisha mafundisho, GeorDavie nazungumza na manabii wengine Tanzania, nisikilizeni. Anasema hivi, Wala mafundisho yapatanayo na utauwa. Amejivuna. Manake wewe unajivuna, mtu ete kujivuna. Na niliangalia ile klipu yako nyingine unaposema oh, ninaweza kukufundisha sisi, hatuwezeki tu kufundisha wengine. GeorDavie, tukizungumza wengine ambao tumesoma, tuulizeni sisi ambao tumesoma. Tunashindwa kuiuliza Biblia, tukuulize wewe mwanadamu, una mbingu ya kutupeleka? Yaani unataka wewe tukuulize GeorDavie ambaye umesema umesoma? Si utatudanganya hapa? Utatudanganya. Tunaiuliza Biblia, uko njia sahihi ama unafundisha ulimbukeni? Biblia inaita hivyo, uenda wazimu. Anasema hivi, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali. Wazimu. Waimbaji wangapi wana wazimu? Wachungaji wangapi wana wazimu? Wahubiri, wainjilisti wako tu kuleta leta chokochoko, hawajui maana hata ya msingi ya neno la Bwana. Hey. Subiri, ninapoenda kumalizia ujumbe huu, Wagalatia 11, Wagalatia 2 mstari wa 11. Sikiliza vizuri, nisikilizeni manabii na waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania yote, mnisikilize. Mnaozani mimi na hukumu, mnaozani ninapofundisha Injili hii, wale mlioko mabara ya Ulaya, nisikilizeni. Sijapotoka akili kihivyo, naelewa anachokifanya. Anasema hivi katika Wagalatia 2 mstari wa 11, nasemaje? Anasema hivi, lakini Petro alipofika Antiokia, mimi nilimpinga hadharani kwa kuwa alikuwa amekosea. Huyu ni Paulo anasema na Petro. Petro kabla hajaokoka vizuri, hajakaa vizuri, Petro hajakaa vizuri kwenye Injili. Petro hajakaa vizuri kwenye Injili. Petro, nini kilitokea? Petro alikosea maana ya Injili, anafundisha vitu vya unafiki, vya ulimbukeni. Petro, narudia tena kusoma mstari wa 11, uelewe watu ambao wana uchungu na Injili. Paulo alimkemea Petro, lakini Petro alipofika Antiokia, mimi nilipompinga hadharani, huyo ni Paulo, kwa kuwa alikuwa amekosea. Alikuwa amekosea Petro, huyo tunayemsoma Petro, kwa sababu kabla ya watu kadhaa waliotoka kwa Yakobo hawajafika, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa wengine, lakini baada ya hao watu kufika, alijitenga akaacha kula pamoja na watu wa mataifa wengine kwa kuwaogopa wale wa kundi la tohara. Mstari wa 13. Pia Wayahudi wengine waliungana naye katika unafiki huu, hata Barnaba naye akashawishika kuwaunga mkono. Umeelewa? Unaona, Petro alikuwa ni mnafiki. Paulo amegundua unafiki wake. Kuna wakati anashiriki mambo maovu ya kidunia, alafu huku akiwaona huku, yani Petro alikuwa anang'ata na kupuliza, mnafiki. Unajua kuna walokole wengi wanafiki wang'ata na kupuliza. Waimbaji wengi wa Injili Tanzania wanang'ata na kupuliza. Chuki zimejaa. Ndio mambo yalikuwa na roho ya Petro. Petro alikuwa anang'ata na kupuliza. Kwenye Kwenye kukwambia unaweza mtumishi, unajua unahubiri injili ya kweli, tuko pamoja. Ukitega kisiki, ukitega mgongo tena kwambia mnafiki huyu, huyu jamaa anasema sema watu. Unafiki katika Biblia, Paulo alikataa unafiki. Ndio sema dhambi, wewe mwambie, nikisema wewe ni mwimbaji unafanya kinyume, hata mimi mwenye nionye kupitia neno la Bwana. Mimi niko wazi kusi, lakini usinionye kupitia nje ya neno la Bwana, usinionye kwa matakwa yako. Sema imeandikwa hivi mtumishi, kwa nini umefanya? Nitakusikiliza na nitaacha. Sasa Petro mnafiki, Paulo akamkemea hadharani kama ninavyokemea hivi hadharani. Watu wanajiuliza kwamba mtumishi, mbona usiwafuate tu nyumbani? Sikia, kuna vitu sasa hivi dunia leo sio kuwafuata watu eti mfuate nyumbani mwake. Kapotosha watu wangapi mtu? Wanapotosha watu wangapi? Nikimkemea hadharani, nikimkemea hadharani wanaokolewa watu wangapi? Unajua maana ya injili? Kazi ya shetani unaijua inavyofanya kazi, na kazi ya Mungu unajua inavyofanya kazi. Oh, unaongea, unakemea watumishi. Haya, huyu alikuwa sio mtumishi, huyu alikuwa ni wa shetani. Paulo ni wa shetani, alimkemea nani? Alimkemea mtumishi mwenzake, alimkemea Petro. Anasema mstari wa 13, pia Wayahudi wengine waliungana naye katika unafiki huu, katika unafiki huu. Hata Barnaba naye akashirikiana kuwaunga mkono. Unaona mstari wa 14, nilipoona kwamba msimamo wao kuhusu ukweli wa Injili haukuwa wazi, nilimwambia Petro mbele za watu wote. Sikiliza, alipoona ukweli huu wa Injili, Petro na wengine hao walikuwa wameungana nao walikuwa hawana msimamo mzuri, wanahubiri uongo. Ikiwa wewe uliye Myahudi, Petro mbele za watu wote, ikiwa wewe uliye Myahudi unaishi kama watu wa mataifa, huishi kama Myahudi, unawezaje kuwalazimisha watu wa mataifa waungane waishi kama Myahudi habari njema walioihubiri Paulo? Nitalileta vizuri hili somo siku nyingine kupitia tanzia hapa, ni kuonyeshe maana ya Injili. Kina Paulo, Injili iliyowaua kina Paulo, Injili iliyowaua mitume, hii ndiyo Injili. Injili iliyomuua Yesu, hii ndio aliyoileta. Injili iliyoua mitume, hii ndio aliyoleta. Injili ya kukemea, injili ya kuonya. Enyi wachungaji, sikilizeni, rejeeni katika injili ya kweli. Acheni kuhubiri injili ambayo isiyofanana na injili. Msihubiri propaganda, msihubiri injili ambayo haifanani na injili, ni matakataka. Biblia inasema ni uenda wazimu. Hasa nakuuliza wewe mchungaji, ni mwenda wazimu ama sio mwenda wazimu? Nakuuliza wewe mwimbaji, ni mwenda wazimu katika nyimbo zako ama sio mwenda wazimu? Wewe nabii, ni mwenda wazimu ama sio mwenda wazimu? Umehubiri injili za namna gani? Umeimba nyimbo za namna gani? Makala kama takataka hayawasaidii watu. Kila mwimbaji anayeinuka ni kutia moyo tu na kutia moyo. Kila mhubiri akiinuka, na kutia moyo, na kutia moyo, na kutia moyo, na kutia moyo, na kutia moyo. Unamtia moyo mtu, mwambie safari ya kwenda mbinguni sio lele mama. Hakuna kutiwa moyo hapa. Biblia inasema vaa silaha, ingia uwanjani, pigana vita. Tia moyo, tia moyo na kutia moyo. Waimbaji wa nyimbo za Injili, hakuna kutiana moyo. Hata kama tunatiana moyo, sio kila siku ni kutiana moyo, kila sehemu tunatiana moyo na kutia moyo na kutia moyo na kutia moyo mwenzangu na kutia. Tia moyo vipi? Kila siku ninakutia moyo, kila saa nakutia moyo. Wahubiri na kutia moyo, manabii na watia moyo katika jina la Yesu. Maadui zako watakuona umechanganyikiwa, wewe hujui maana ya vita ya Injili. Injili ni vita, hakuna cha kwamba Bwana atakufanyaje. Wewe sikiliza, tunatiwa moyo na Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Japokuwa Biblia inasema farijianeni ninyi kwa ninyi, farijianeni. Tunafarijiana, tunafarijiana kwenye matatizo. Kila kitu ni kutiana moyo. Huku tunatiana moyo. Unajua maana ya kutiana moyo? Kila sehemu ni kutiana moyo. Kila mhubiri anayeinuka ni kutiana moyo. Kila mhubiri, injili ni kutiana moyo, kutiana moyo. Waambie watu muda uliopo hapa sio kutiana moyo tena. Safari, vaa silaha.
Weka kombeo, weka silaha. Tena tubebi upanga zaidi, ni nyuklia. Tunavaa nyuklia za mbinguni. Usianze kuomba navaa upanga wa Yesu Kristo. Beba nyuklia. Tumeshatoka kwenye upanga. Ona kule wa China, wa Korea kule wanatengeneza mabomu ya nyuklia. Wewe bado unatafutaga upanga. Mtu anaomba naomba shusha malaika wako wenye upanga ukataa kuili. Anza kuomba shusha malaika wenye mabomu ya nyuklia. Sasa hivi tuko kwenye mapambano ya nyuklia. Acha kuanza kuomba. Usiombe maombi. Unajua walokole wamechanganyikiwa sana, hawaelewi. Kwa hiyo Mungu akubariki. Turejee katika injili ya kweli, injili ya matengenezo. Maana ya injili tumeona namna ya wewe unavyopaswa kwenda kuifanya injili. Tumika na wanaotumika katika kweli, hubiri wanaohubiri katika kweli. Simama katika muda huu, sio muda wa kuwa lele mama, ni muda wa kusimama kuvaa silaha, na silaha ni kuingia kwenye mapambano, na mapambano.